Martha, tuko Maimartha Designing, tumekuja hapa tupate mbili tatu, tupate ukweli wa mambo ambayo tunauona kwenye mitandao ya kijamii vinavyowahusu wasanii wetu. Ikumbukwe tu Maimartha ndio mtu wa kwanza ambaye alipata nafasi ya kuzungumzia vitu vingi vinavyoendelea, lakini pia swala zima la Miss Rita mpaka kupelekwa polisi, kurudi, kugoma kuzungumzia. Pia hilo kama mnakumbuka vizuri, tulipata nafasi ya kuzungumza na Maimartha na yeye akatoa kile ambacho anakifahamu kwa undani kabisa. Niko na Maimartha wa Jesse na nimekuja kuzungumza naye kuhusiana na swala zima linaloendelea huko mitandaoni linalomhusu Miss Rita, lakini pia likimuhusu Zuchu. Je, Zuchu sasa hivi amekosa silaha ya kumshikilia mwanaume kufikia hatua ameanza kuimba kwenye majukwaa, eh? Ama Miss Rita ndo hakupaswa kumjibu Zuchu kile ambacho alichomjibu, kwa sababu kama bwana anaye na anatamba naye kwa mujibu wa maneno yake, sio mimi. Lakini mimi naitwa Laina, hii ni Mpengo TV Kanasi. Habari yako mama?
Salama, karibuni sana, karibuni, mjisikie mpo nyumbani.
Asante sana.
Naam.
Unaendelea na mfungo kwa Kwaresma?
Naendelea na haswa kusali. Mimi napenda sana kusali. Yani hapa kabla hata sijaanza nyinyi hamjui, lakini nimesali, nimewaombea, kimoyo nimejiombea.
Kimoyomoyo. Amina, amina.
Amina.
Maimartha, kile Kigoma kilikuwa ni kuhusu Rita ama walikuwa wanasherehekea Idi Pili?
Kwa umri wangu, wajihi wangu, naona kabisa kile Kigoma kilikuwa kinamhusu Rita. Sababu kile Kigoma sio cha kwanza. Kilishawahi kuwa Kigoma kingine ambacho lengo kilikuwa ni kupromoti, lakini pia vilikuwa vinarushwa vijembe. Nakumbuka kile Kigoma cha show ya Small Planet, mkesha wa kuamkia show ya Small Planet.
Usiku haujanizidi.
Kilikuwa pia Kigoma ambacho kiukweli kilikuwa kinarusha vijembe upande wa kina mama mkwe wa Zuchu, Mama Dangote, kina Esma, na wao pia hawakuhudhuria. Maneno yalikuwa mengi, lakini tayari Watanzania tulikuwa na habari ya kwamba pande zote hizi mbili maelewano ni hafifu. Na sisi kama wanawake, kama wamama wa Kitanzania, tukisikia kuna mahali hakuna maelewano huwa hatusherehekei. Mara nyingi tunapenda kukemea, jamani, amani ndio kila kitu. Jamani, kama mmekosana, Mama Dangote na Zuchu, kama mmekosana, mfike mahali myamalize. Sema ukitazama umri wa Mama Nasibu, tazama na umri wa Zuchu, unaona kabisa mmoja wapo lazima ajishushe na sio mwingine. Tumejua kutofautishwa kwa umri, ukubwa na udogo, though mkubwa mheshimu mdogo, lakini na mdogo inapotokea jishushe umheshimu mkubwa. Mimi nadhani hayo yatapunguza ili vuguvugu.
Ndio, ina maana Zuhura amekosa silaha zingine kabisa. Na inihali tayari alikuwa ameshampeleka Rita polisi mpaka akasubiri mwezi wa Ramadhani ukaisha na kuja kuanzisha Kigoma. Ama Rita alipelekwa polisi kwa sababu gani?
Nilipozungumza na Rita, Rita alionyesha wazi kwamba alipelekwa polisi na Bi Zuhura kwa sababu alizungumzia jambo la wenye hela, akimaanisha mwenye hela Bizu. Lakini pia ukiangalia historia ya Diamond Platnumz, Diamond ni msanii fulani very humble, na ndio maana hata wakati mwingine hatajwi tajwi mara nyingi. Hana historia ya kumpeleka mtu polisi, hana historia ya kupeleka chombo chochote cha habari polisi. Iko jinsi ambavyo ana handle na watu wake. Kwa hiyo hiyo tu inamweka kwenye nafasi nzuri sana kuonekana ni mtu fulani hivi wa aina nzuri. Lakini kwa hili Zuchu mimi naona amejivua vyeo, ameshindwa kujitunzia heshima yake, anagombana na mwanamke ambaye obviously kwenye jamii lazima wengi watakuwa upande wa Rita. Kwa hiyo amekosa pointi.
Bwana hajamuoa, bwana hajamuoa na anagombana.
Nasikitika sana kusema hilo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo sasa Rita sasa hivi habari za kwenda polisi tena kasahau, ina maana akapotezea liwalo na liwe. So umenianza mwenyewe we dadake Rita, sasa ushazungumza naye. Kwa upande wa polisi tena haogopi?
Unajua Rita, kwa habari ambazo wote tumeziona, Rita baada ya kupelekwa polisi, Rita akachokozwa tena na Zuchu. Kwa hiyo Rita ndio akaja mazima.
Lakini sekeseke lake bado liko polisi mpaka muda huu.
Bado liko polisi na halijaisha, lakini limekosa nguvu.
Na halijaisha.
Unajua inawezekana ukawa umekosewa, lakini wewe uliyekosewa ukazidi kuvunja sheria zaidi ya awali. Kwa hiyo sekeseke lake mimi naweza kusema wazi kwamba limeisha nguvu.
Natamani hapo hapo tuongeze kitu.
Ndiyo.
Kwa jinsi tulivyolisikia mwanzoni wakati sakata linavyoendelea na jinsi tunavyoliona, tumeona na Mama Zuchu naye yuko ndani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unataka kuniambia familia imeungana kwa ajili ya binti mdogo kama Rita?
Hapo awali mimi nilishawahi kuzungumza kwamba habari nilizonazo ni kwamba mama yetu, anti yetu, Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, yeye ndio mchezaji kiongozi wa husiano la Zuchu na Nasibu. Jambo ambalo ukiliangalia kwa jicho la tatu unaona kuna upande sio sawa, kuna upande anyway unawaachia wenyewe familia.
Yes, sawa.
Lakini mimi ni mshauri mama yangu Khadija Kopa, nimekuwa nikizungumza mara nyingi, sina hasama naye, lakini hiki anachokifanya sio kizuri, kitamchosha kwa sababu watoto wana mambo mengi.
Kivipi?
Nasibu bado kijana na mambo mengi, Zuchu bado msichana na mambo mengi. Likitokea la kutokea, mama ataweza kuingia vitani, itakuwa mtihani. Ndio hivi mwisho wa siku yanafanyika, vinafanyika vigoma, anaonekana akishangilia, anatukanwa.
Kwa kile ambacho wamekizungumza Rita, inaonekana kwa namna moja au nyingine nyuma kuna backup inapatikana kwa jinsi tunavyoiona, kwa sababu kama tunavyofahamu ukiwa una share na mtu fulani, kama bwana hauko naye wewe huwezi kupata nafasi wala jeuri ya kuzungumza chochote kile kwenye mitandao. Lakini kwa Rita imekuwa tofauti, amejibu mapigo na yeye kaambiwa moja tu, kwani mimi ndo nimekunyima kodi? Lakini Rita kaja kapiga mapigo kama manne.
Na kasema kodi imelipwa.
Kodi imelipwa la kwanza, la pili kamwambia nimeambiwa wewe mchafu, hujui kuoga, hujui kutandika kitanda, lakini pia vipi umeacha kujikuna. Rita mbona kama anataka kutugombanisha na watu?
Unajua kwa nchi yetu ya Tanzania mara nyingi watu wanapenda kucomment kimasiara masiara kwamba uhuru umezidi, uhuru umezidi. Kiukweli Rais Samia Suluhu Hassan ametupa uhuru na tunajitahidi kujicontrol ili tusiharibu mila na desturi zetu, lakini pia yule mtoto nikimwangalia kwa haraka haraka, backup alionayo labda ya uhusiano aliokuwa nao yeye na Nasibu, lakini vinginevyo anajiamini tu, anapitia yale ya ukweli, maumivu yake nadhani ndio anamfanya aandike vitu vyote hivi. Huwezi kutandika kitanda, unawashwa, yani mambo mengi mengi. Lakini mimi sipendezewi kuona hivi, nawakemea waache,
Hizo tabia mbaya.
kwa sababu aliyeanzisha yote haya ni Zuchu. Zuchu alikaa kimya kweli, nikawa yani naona hakuwahi.
Na Rita hakuwahi gombana na Zuchu before.
Rita alijiexpose tu kwamba jamani, mimi nilikuwa Nasibu, yaliyotokea ni haya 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 na haya, ilhali Zuchu kaja.
Alikuwa
Basi Rita akampokea kama Zuchu alivyokuja, Bikidodi, na Rita naye akampa yake. Ila jamani, wanawake, mabinti, watoto wetu, mwanaume hagombewi, hagombaniwi.
Mwanaume?
Yani hivi anavyofanya Zuchu na Rita wanakosea. Mwanaume hagombaniwi. Mwanamke cha msingi ni kuamka, kujituma, kufanya kazi kwa bidii, lakini mwanaume hagombani. Kwa nini unamgombania mwanaume? Unataka nini? Kama Zuchu tumemuona na tumeshuhudia video Nasibu akizungumza kabisa kwamba Zuchu akikupa zawadi, zawadi sio ya mchezo. Ina maana Zuchu anachukua hela yake
Naenda kununua zawadi.
anakwenda kununua zawadi, anampelekea Nasibu.
Lakini si zawadi.
Ina maana sasa
Sio kumuhonga, ni zawadi.
huyo ni hongaji la taifa.
Kwa mujibu wa Miss Rita sasa.
Yani kwa maana hiyo Zuchu ni hongaji la taifa, au tunaweza kusema mrembo muhongaji wa taifa, which is Not bad, si anampa mpenzi wake. Yawezekana ikawa ni sawa kabisa.
Ndio.
Anajitazama yeye mwenyewe Zuchu, anatazama maisha yake, anatazama maisha ya mamake. Niliona siku kadhaa nyuma Zuchu ameposti kwamba anamjengea mama yake. Tunataka kuona ile nyumba imefika wapi.
Labda huwezi jua, labda ndo sababu ya kumng'ang'ania Nasibu, labda ndo backup ya hiyo nyumba.
Ukimzungumzia Nasibu na Zuchu unazungumzia wafanyabiashara wawili wenye mahusiano. Sizungumzi kwa ubaya kabisa, tunakumbushana. Huenda hata mimi nikawa nakumbushwa na familia yangu. Lakini Zuchu, tuonyeshe nyumba ya mama imefikia wapi. Wajua raha ya maneno maneno kuwe na vitendo.
Naam.
Alafu pia iko jinsi ambayo ya kujiweka. Unajiwekaje vile? Mabutu 14 kichwani, kijola cha shilingi 6,000, rangi ya zambarau. Zambarau ni rangi ya msiba.
Allahu Akbar. La.
Mwenyezi Mungu awanusuru.
Lakini si alikuwa tu yupo nyumbani?
Zambarau ni rangi ya msiba, ni kujitakia mabaya, ni kujitabiria huzuni, ni kujitabiria vitu ambavyo tayari mmeshashindwa. Angalia muonekano. Viko vingi vya kujifunza. Mimi sijakamilika,
Kwa maana tukija kutazama tunasema Zuchu amekosa silaha kwa sasa hivi.
naweza nikasema hivyo paka kuingia kwenye stage aina ile, yawezekana akawa amekosa silaha. Meanwhile, Mama Nasibu yuko pembeni, amekunja nne, anawatazama.
Okay, kwa kumalizia hapo kwa sakata la Zuchu na Rita.
Ndio.
Aha, Rita katika walaka wake, mimi nauita walaka, kaandika kwamba kodi ishalipwa.
Ndio. Ndio.
Obvious huwezi ukasema kwamba nimelipiwa kodi wakati hujalipiwa.
Wakati hujalipiwa
Utaogopa baadaye huyo bwana atakuja kukusuta.
kuku.
Ehe. Wewe sasa dada yetu, dada yake Rita.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Ha! Watu wanunuliwa majumba, watu ni kodi. Rita msichana mrembo, mzuri kama alivyo Zuchu. Zuchu anapata backup ngapi kutoka kwa Nasibu? Kwa hiyo kama Rita amelipiwa kodi ni sawa. Tena yule sio kodi tu, akianza kucheza matembele unalipa kila kitu.
Subiri kwanza.
Ndio.
Kuna kauli moja ya Rita alizungumza kwenye huo walaka.
Ndio.
Aliweka wazi kuwa nimemkwangua kisawasawa japokuwa ni mkopaji, kwa maana kwa namna moja au nyingine pia alipata nafasi na yeye ya kukopwa. Ndio maana akaliandika.
Wajua hawa watoto wana maneno mengi. Wajua hawa watoto wana maneno mengi, na maneno haya, wajua kuna usemi unasema msimulia mvua iliwahi kumnyeshea.
Umemnyeshea, naam.
Rita amezungumza maneno mengi, yawezekana na yeye aliwahi kukopwa, lakini amezungumza mengi mengi. Mwisho wa siku tunaangalia kilicho sasa ni kipi.
Zuchu katamba.
Zuchu ametamba na anatamba naye, jambo jema.
Bwana naye na anatamba naye.
Lakini wanaume hawa wa Kitanzania, kaka zetu hawa, wadogo zetu hawa, watoto wetu, sio kuwatambia hivyo.
Kwa nini?
Ndio maana kuna siku nilisema Zuchu mvivu hahudhurii vikao vya wanawake, yaani vikao vya kina dada Zuchu mtegaji.
Wanawake.
Sasa kuna mawili, yawezekana akawa ni kiburi chake mwenyewe au kaidi wake mwenyewe. Masikia yako mengi, wengine wanamwambia hapendi kuambiwa. Kwa hiyo mengine nimwachie yeye tu, na mimi nimtakie kila la heri.